Ndugu Polepole anasema mchakato wa katiba ni sharti usubiri CCM inawe mikono. Kanuni ya wapi hii? Taratibu za wapi hizi za kidunia za kutengeneza katiba zinazosema tunasubiri chama tawala kinawe mikono kiwe safi ndipo tuurejee mchakato wetu? Taratibu za wapi hizo zinazosema mpaka vyama vya siasa vinawe mikono ndipo virejee mchakato wa katiba? Inatoka wapi hii? Katiba ni mali ya wananchi. Wanasiasa wakizungumza, wanazungumza kama sehemu yao katika jamii. Kwa hiyo wanasiasa watasema, lakini haiondoshi ukweli kwamba katiba ni zao la wananchi. Kwa hiyo kusema mpaka CCM iwe safi ni kurejea katika propaganda ambako wengine tusingetamani legacy ile kubwa kabisa katika katiba iuawe. Nataka niwape siri moja. Mimi ni msemaji pia wa chama kinachochipukia cha ACT Wazalendo. Usemaji ni kazi ngumu sana. Wakati mwingine inabidi ugubike baadhi ya mambo ili kwenda na utaratibu unavyokwenda. Lakini rais tuliye naye hayuko hivyo. Rais Magufuli jambo alipendi, utalijua tu. Katiba ameshaweka wazi kwamba mimi ulinisikia wakati wa kampeni nataja katiba, aliwaambia waandishi wa habari. Kuna dhambi gani wapishi wa propaganda wa CCM wakisema tu kwamba hatutaki katiba, sio vipaumbele vyetu? Straightforward kabisa, ili watu wajue namna ya kuipigania katiba badala ya kurejea kwenye propaganda. Hilo la kwanza ilibidi niliseme kwa msisitizo sana. Swala la pili, kuhusu vyama vya siasa kufanya shughuli zake. Inasemwa hapa hoja rahisi kabisa ya kipropaganda kwamba kafanye siasa maeneo yako. Vyama vya siasa vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na ukienda kwenye sheria ya vyama vya siasa inasema vyama vya siasa vyote ikiwemo Chama cha Mapinduzi vina haki ya kujieneza maeneo yote ya nchi. Lakini tunaambiwa nendeni maeneo yetu. Niulize, hakitokea mtu akatazama vyama vilivyokuwepo alafu akasema kwamba vyama hivi vyote havinipendezi, ninataka kuanzisha chama kipya, chama ambacho kitaleta itikadi mpya na mazingira mapya, watafanya wapi siasa zao kwa hoja hii ya kwamba kafanyeni maeneo yenu? Sisi ACT Wazalendo hatuna muda mrefu, tunajivunia kupata manispaa moja, tunajivunia kuwa na mbunge mmoja, tunajivunia kuwa na madiwani 42 sehemu mbalimbali za nchi, na tunachukua hiyo kama changamoto kupigana. Unaposema kafanye maeneo yako, hoja dhaifu na nyepesi sana, inazuia watu wenye fikra mbadala wasifanye siasa. Sasa ukizuia watu, ndio utafiti nahitimisha. Watu hawavutiwi na siasa, wanajiweka pembeni, lakini hawaendi Chama cha Mapinduzi, wataongezeka na wengine baadaye wanaweza wakatoka pia Chama cha Mapinduzi, hawaendi katika vyama vingine kwa sababu siasa imefinywa.